Karibu tena mtazamaji. Eneo la Kondele mjini Kisumu linajulikana kote nchini kwa mambo mengi ambayo yanayokosa ustaarabu. Mbali na uhalifu, Kondele vilevile ndiyo ngome kuu ya maandalizi ya maandamano hususan mjini Kisumu. Na jinsi mwanahabari wetu Victor Ogale anavyotuarifu, daraja jipya ambalo linajengwa tayari limeanza kubadilishwa kuwa kituo cha kutizama mji wa Kisumu katika hatua ambayo inayoathiri shughuli za magari ambayo yameanza kuitumia.
Ni mradi wa shilingi bilioni 5.8 uliobuniwa na serikali ya Kenya na Benki ya Dunia kutimiza ruwaza ya AIFA ya mwaka wa 2030. Barabara hii itaunganisha jiji la Kisumu kutoka upande wa Nyamasaria na barabara kuu ya kuelekea Busia. Mradi huu unanuia kupanua jiji la Kisumu. Lakini taswira kamili ni wakaazi wa Kondele kuitumia daraja hii kwa njia inayohatarisha maisha yao. Baadhi yao huketi hapa juu huku wengine wakitembea bila ya kujali.
Yaani ukikaa hapo unaona tu kama life ni nzuri, hiyo cold air.
Asiogopi, kama imefika imefika, siku ya kufa ni siku moja tu.
Chini ya daraja hili wakaazi wamegeuza barabara kuwa soko la biashara. Hapa utapata wauzaji matofali, mchanga na pia magari ya kukodisha.
Juzi kwa mtu alianguka hapo akakufa. Kukaa hapo sio vizuri, hapo ni riski.
Mtu anaweza kukusukuma, unaweza dhani unaenda pale kwa furaha yako na mtu anakusukuma.
Tunataka hiyo watu wanakaa pande hiyo, watu weke mtu anachapa hiyo watu watoke hapo.
Waziri katika serikali ya kaunti anayesimamia barabara, Mhandisi Vincent Kodera, ameelezea kukerwa kwake na swala hilo.
I'm sure KeNHA is going to provide issues of awareness. If you look at Thika Highway, Superhighway, you will see that there are posters, there are general caution on how people should behave on and around the road.
Ni mojawapo ya maeneo yenye shughuli nyingi mno hapa katika kaunti hii ya Kisumu, lakini ikiwa ustaarabu hautodumishwa hapa katika eneo hili la Kondele, bila shaka huenda janga kubwa zaidi likatokea katika siku zijazo. Victor Ogale, KTN, katika kaunti ya Kisumu.